Tumeangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, amesema Mungu ndiyo anayeweka shauku. Mungu ndiyo anayefanya kazi ndani ya mtu, anayeweka shauku na nguvu ya kutimiza mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ili yaweze kutimizwa na mtu hayatokani na jitihada ya mtu mwenyewe katika kutimiza yale mapenzi ya Mungu au ratiba za Mungu. Yanatokana na ile shauku Mungu anayoiumba, anayemuumbia ndani huyo mtu, na ile nguvu Mungu anayoiweka ndani ya mtu husika. Ni kwa uweza wake yeye, sio katika jitihada zetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo tunahitaji kumsihi Mungu aongeze shauku, ile inner desire, aongeze uweza wake, nguvu zake, ili zituwezeshe sisi tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu na njia za Mungu kwenye maisha yetu. Jambo kubwa ambalo tunapaswa kulijua ni kwamba tunaweza tukatumia muda mwingi na nguvu nyingi kama wanadamu kutaka kuyatimiza mapenzi ya Mungu, lakini tukawa tunapaka rangi upepo. Paulo anaandikia kanisa la Warumi, amesema, tumeangalia kuna Warumi sura ya 10 mstari wa 2, amesema wana jitihada nyingi sana katika kumtumikia nani? Mungu, ila sio katika maarifa ya Mungu. Lazima tuwe na shauku ya kumjua yeye. Kwa kadri tunavyozidi kumjua, mawazo ya Mungu au akili ya Mungu ndiyo neno la Mungu lililofunuliwa ndani ya muamini. Yale mawazo yake yeye au neno lake lililofunuliwa ndiyo linalotuwezesha sisi kuyatimiza mapenzi yake. Ile nguvu ya sisi kujua mawazo yake, ile nguvu anayoiweka ndani yetu ndiyo inayotuwezesha sisi kuyatimiliza yale yote Mungu aliyokusudia chini ya jua juu ya maisha yetu. Kanuni pekee ya kusababisha mambo yetu sisi tunayoyahitaji sisi yaweze kufanikiwa kwa haraka, ili Mungu aweze kushughulika na business zetu sisi kama wanadamu, ni sisi kuwa tayari mapenzi yake yaweze kutimia ndani ya ratiba za maisha yetu sisi. Ratiba zake Mungu ziweze kuchukua nafasi ndani ya ratiba zetu sisi. Wakati tunafanya kazi, wakati tunafanya biashara, wakati tumeajiriwa, wakati tunashughulika na mambo ya hapa duniani, tuwe tayari ratiba zake yeye, business yake yeye iweze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu, tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Kile kitendo cha kuruhusu mapenzi na ratiba ya Mungu yaweze kuchukua nafasi kwenye maisha yangu, kwenye ratiba zangu mimi, tunatengeneza mlango au urahisi wepesi wa Mungu kufanya kwa ajili yetu. Ndio maana ameandika kwenye Mathayo sura 6 mstari wa 3, amesema tafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu na haki yake yote, ndipo hayo mengine yote yataweza kuzidishiwa kwenye maisha yetu. Mungu anapoona mtu ambaye anajitoa, yuko tayari kufanya jina lake liweze kutukuzwa na kupewa sifa, Mungu huwaga anafungua njia, anaweka namna wepesi wa yale matakwa ya mtu husika yaweze kufika utimilifu, yaweze kufanikiwa. Yale maswali mtu alionayo kuwe na majibu. Kumbuka yale tunayoyaomba na tunayotaka Mungu ayafanye kwenye maisha yetu, tayari Mungu ameshaandaa mazingira kwa mbele yaweze kuchukua nafasi kwenye maisha yetu. Sehemu kubwa ya maombi tunayoyaomba, ya matakwa na mahitaji tulionayo, majibu yake yapo hapa hapa chini ya jua. Mungu ameandaa watu kwa mbele. Mungu ameandaa hali kwa mbele.
Mungu ameandaa mazingira kwa mbele kuwa sehemu ya maswali, majibu ya maswali yetu, kuwa sehemu ya majibu ya mahitaji na matakwa tulio.